Kama na ziara yetu ya Dar es Salaam tulisema
Waria, nyinyi bado mmejipanga?
Mbona mabegi tena?
Si tunaenda nyumbani, tunarudi.
Ngoja, ngoja, ngoja msichana. Mbona wewe una adabu wewe?
Waria, mimi nataka kwenda nyumbani. Wewe unajua vizuri. Hii ni wiki ya pili tunaanza sasa iko huko.
Mke wangu, huku ulikuwa tukae wiki ngapi?
Wiki mbili.
Alafu ngoja, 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 ngoja. Wiki moja amekaa kwako. Hii ndio wiki ameanza kwangu, tayari umejitia ndani. Haya, unakuja kufanya nini?
Mimi wewe ukumbuke ulikuwa unafaa uninunulie plot kule Vipingo wewe. Eh? Na Saturday that 30 kuko na nini? Site visiting. Wewe unataka mimi nikae hapa Zembeze. Waria, I don't want to stay here anymore.
Sasa leo ni tarehe 22, wataka twende wapi?
I don't want to wasting my time. So mimi anataka huyu tunarudi nyumbani.
Mke wangu, tuliamua toka huku wiki mbili na ndo zamu ya mwenzako imeanza. Mbona una vituko lakini?
Me, I don't care. The only thing I need, I want to go home. Eh? Vipingo iko na site visiting tarehe 30 Kombani Homes.
Tarehe 30 si bado msichana?
Hey, don't interfere please. Mimi naongeleshana na bwana yangu.
Kwa hivyo kwani bwana kwa peke yako?
Wewe, usiniingilie.
Mke wangu,
Huyu mwanamume ulimpata kwangu ujue.
Wewe, mimi nimekuambia tunatoka sasa hivi.
Si ni wiki mbili hazijaisha.
Tusitafutane tafadhali Waria.
Jaribu.
Wiki yako imeisha vizuri.
Wewe, pack your bag, Waria, pack bag yako tuondoke.
Unitishii nyau mimi.
Pack bag tuondoke, nitakutengeneza sasa hivi.
Haya, ondoka nikuone kama wewe mwanaume kweli. Haya, kama wewe wajiamini mwanamume kweli, toka nikuone.
Yeye mwanaume kamili na iko na miguu yake mbili Waria.
Toka.
Wake zangu, mbona mnapenda kunipatia majaribu lakini?
Tena hata si mbili. Waria, wewe achana na huyu mtu. Huyu mtu atakupoteza kabisa huyu Burukenge hii. Toka twende, tunaenda. Mimi sitakosa plot kwa ajili ya huyu.
Hii hoteli nimelipa wiki mbili.
Nakwambia toka.
Twaondokaje saa hii jamani?
Na mimi sitakosa plot ya Kombani Homes wako na site visiting kwa sababu yako Burukenge, mwanamke mbaya wewe.
Toka.
Twende zetu.
Wewe jaribu hata kutukana nini?
Waria, hii ni Garissa Express itakugonga wewe.
Toka uende. Toka uende.
Mke.
Twende ala, kwani ni kesho pita huku. Bebea mimi bag. Kama hataki yeye achia lale hiyo wiki yote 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 ni yako wewe.
Haya, twende. Twende.
Wewe mwanamke si mzima. Huyu mwanamke si mzima.
Waria, wana wacha ujinga bana. Sasa ananifungulia mimi mlango kwa sababu gani? Hii mtu ni vipi? Wewe fungua mlango bana. Mimi nayo sasa nimefeli plan B. Mimi hapana nataka, lakini lazima nitaharibu plan B. Nakuja na plan. Weka ukijua nakuja na plan B ingine. Burukenge nyinyi. Siwezi kubali bwana yangu anakaa na bibi ingine hapa, mimi nimekaa nimevumilia tu kwa room. Naenda kwa room yangu, lakini kumbuka jua tu nakuja na plan nyingine.
Eh?
Ina maana naitwa Hussein.
Unaitwa nani wewe?
Unakuwa matagi Matagi mangapi?
Hussein? Matagi.
Eh.
Mayai hapa pata mayai mangapi?
Hiyo 2000.
Eh.
Mayai matano.
Matano ya nini?
Haya, wewe unaongo.
Haya basi chukua. Ndio na mfuko kunigeia.
Una mwangoja vyema haja mama ngeta mwana ane mwali mwana
Mwanangu wewe. Sasa unataka sema ya kuweka ndugu yangu.
Mbati mbada wesu.
Bwana afu mayai madogo.
Ha, wesu hivi havikuku vitaka kavikute.
Asa. Mayai mangapi umesema nachukua?
Matano.
Matano. Hapo mangapi? Manne. Sasa chumvi imeayuka ndugu yangu.
Ige iwe heka kopo.
Anakakopo kake. Aya nigaie.
Unaona munyangu ni mtana duivya hawika ya ho.
Simalizi.
Eh?
Simalizi. Sasa naika sehemu gani mdogo wangu?
Afali haya. Nane nane monyo kata ya ya ya.
Unajua kuendesha gari?
Ah.
Nikupe.
Au naona msukani kautoka.
Msukani umefanya?
Kautoka.
Sasa jamani chumvi na kwenye gari sitachafua gari. Hebu nishikie. Au basi nitaenda kuyala nyumbani. Chumvi yenyewe kidogo.
Yeah.
Sasa unapatikana
wapi? Kwenda kuja kuikuta. Kuladu wangu kuta matagi.
Sasa mbona umenyeshewa hivyo? Sasa tafuta hela jamaa.
Sasa
Umetoka hapo na homa naye.
Ah ah, mbati mbada.
Haya basi.
Haya, Msambweni.
Unakaa wapi? Natakaje kutembelea Msambweni?
Usi una gari?
Eh.
Nkulu.
Mm.
Jale yako.
Wewe Msambaa wapi?
Kumaro.
Msambaa wapi wewe?
Eh?
Msambaa wapi?
Ningeta sikuelewi.
Wewe Msambaa wapi? Kwenu ni wapi? Nyumbani kabisa.
Kwetu.
Eh.
Kwetu Nkuja.
Mabugai.
Lushoto.
Yaani Kiswahili naelewa.
Eh, lakini ukijibu huwezi. Haya.
Kuja kwetu kuja kwa mima kuja kuja.
Eh, kwa mama yako, mamako mzazi.
Eh, nkuja.
Nikuje wapi sasa?
Kuja. Waswahili wana tabu.
Ah. Huyu
Naye wanaume Warabuni wana sifa kama nini na wivu mwingi. Halo mme wangu, salamu alaikum. Sijambo mme wangu, nakusikia. Ah, alhamdulillah, nashukuru. Yani niko kwenye harakati mme wangu, ndachamani mme wangu. Sawa basi, baadaye. Sawa mme wangu, baadaye nakusikia baadaye. Aya, sawa. Wivu tu kila wakati, simu simu. Ushanioa ushaniacha hapa, si ufanye kazi huko? Ah, kero. Hata kama basi mume ni hivi. Ngoja nimtafute huyu naye, sijui yuko wapi sasa hivi. Halo, niambie mpenzi wangu. Ah, mi nashukuru alhamdulillah mzima. Uko za wapi we? Basi mimi hata nishatoka ngo kwenye tuktuk hivyo naja huko. So mjinga mjinga nipigia simu naambia nenda chamani, naja kwako mme wangu. Sawa basi. Wai nikupatie hapo njiani na wewe nawe. Ah, sawa. I love you baby. Taonana, naja huko. Sawa basi. Ah, nachoka pia upeleke tuktuku. Ah, baby.
Jamani,
Eh. Niambie.
kwa jamani, wallahi
Unisubiri. Sio mwenye tuktuk naye apeleke tuktuk yake. Hata sijui ukoje.
mambo yao yako hivyo hawa watu.
Niambie vipi lakini?
Nashukuru jamani.
Hebu kidogo bro.
Kwani umeenda sasa?
Kidogo tuongee.
Mimi
Kuna nini kwa? Wamjua wewe?
Bro, vipi?
kwema,
Huyu mwanamke mimi nimemsikia akiongea na simu na mume wake ambaye yuko Qatar.
ndio najua.
Sasa bro, mbona ya kuita baby na mazingira ambayo sielewi?
Sasa wajua yule mwingine wa kutuma hela, sisi tunakula huko
Kaka, hiyo sio sawa.
mjini. Ujanja ndugu yangu, kwani wewe uyafanye wewe?
Bro, dini yetu imetukataza hili swala. Ukizini na mke wa mtu ni sawa na kwamba utapewa adhabu sawa na umati mzima, nusu ya umati mzima ile adhabu yake ambayo utaipata. Bro, vitu vingine sio sawa. Mume wake yupata tabu, yamtumia pesa kwa ajili ya matumizi na wewe wapiga tu hivi hivi bro.
Ndugu yangu? Malai ndugu yangu, sikujua hiyo adhabu, sikujua mambo ya adhabu.
Bro, hayo ni makosa sana. Mke wa mtu ni sumu. Respect. Hebu angalia wewe sasa hivi bro, utajisikiaje uwe una mke wako alafu yachezewa nje?
Utasikia vibaya ndugu yangu.
Utajisikia vibaya.
Ndio
So the same thing bro. Yule wewe ndio ulitakana umuongoze. Arrijalu kawamuna ala nisai. Sisi wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Kwa nini usimuelekeze kwamba wewe una ndoa yako, tulia, kuwa na subra. Mume wako ameenda huko kutafuta kwa ajili ya wewe na kukutimizia haja zako. Lakini ukifanya hivi bro, sio sawa.
Baby, mbona achelewa? Kuna nini kwani?
subra kidogo.
Sasa ndo uniweke hapa njiani kila mtu anione akipita. Ah. Baby nawe, wewe uniweke hapa njiani tangu saa hizo, hujui kama ni mke wa mtu. Kwani una nini?
Ndio najua wewe ni mke wa mtu, ila jambo alonipa yule jamaa pale ni jambo zito sana.
Jambo gani hilo tena? Ha?
Ameniambia haya maneno tunafanya mimi na wewe hapa sio jambo la.
Wajua tunachelewa, tuende zetu tukutuka tusubiri.
Naelewa Muna, naelewa, ila sasa hivi mimi naomba tu mimi na wewe uhusiano ukatike.
Lakini wewe wachekesha sana wewe. Ha? Badala ya kukulisha saa hizo naambia usio katike. Tangu siku zote hujui kama ni mke wa mtu. Hizi nguo avalishwa na nani? Mimi hapa mke wa mtu.
Muna, nataka unielewe tafadhali.
Mimi sikuelewi kabisa. Twaenda ama utavua hizi nguo zangu hapa.
Hamna, siwezi kwenda na wewe Muna, itabidi nivue, lakini kwa hili
Maana hizi dhambi unazo hizi ni dhambi za mke wa mtu hizi.
naelewa, ila sura yangu sijui nitaificha wapi kesho siku ya Kiyama. Jamani, jambo hili lenye tunafanya sio jambo zuri.
Utaificha wapi?
Natamani hata kama ningekuwa na namba ya bwanako nipate kumpigia japo nimueleze na nimwombe.
Wewe una wazimu sana eh. Wewe una wazimu sana. Saa hizi ndio unajua kwamba mimi ni mke wa mtu.
Muna, najua wewe ni mke wa mtu,
Wewe utanilipa kila kitu. Wewe uje mcheze cheze alafu unaambia saa hizi mimi ni mke wa mtu.
nataka uzingatie hilo, wewe ni mke wa mtu.
Ha?
Enda ukatubu pia kama unajua dini kweli. Ikiwa Mwenyezi Mungu ametustiri mpaka hapa leo hii na kupata wasia kutoka kwa yule bwana,
Siku zote hizo. Ha? Wanigaragaza garagaza tu hujui kama kuna kutubu.
ndiyo nilikuwa sija kumbushwa jambo hili, lakini leo nimekumbushwa, imekuwa kama jipya kwangu jamani.
Tuheshimiane wewe. Nitazinyoa hizi nywele, tuheshimiane kabisa. Hujui mimi na
Naomba unielewe, naomba unielewe Muna.
Wewe ni mke wa mtu.
Mimi sikuelewi kabisa.
Sahihi, tafadhali Muna, nielewe na mimi kuanzia leo Muna ndo nimeenda hivi jamani.
Nini? We kaka, umwambia nini yule mpenzi wangu?
Kuna nini kwa?
Kuna nini? Hayo yote uyasikia alafu anauliza kuna nini? Umwambia nini yule?
Muna, nilichomwambia yule narudia kukwambia wewe. Muna, wewe ni mke wa mtu.
Wewe wanijua mimi? Nani anakuambia mimi ni mke wa mtu?
Kwani sijui wewe ni mke wa Salimu? Muna, waichezea hii fursa na mume wako ya kutumia pesa kila siku yafanya kazi kwa bidii huko Qatar, alafu wafanya upuuzi huko. Sio sawa.
Kwa nini uingilie maneno ya watu?
Unamkosea haki mume wako, unamnyima haki zake. Kama umemchoka, afadhali umwambie akuache kuliko kufanya huu upuuzi ambao wafanya. Na mimi nitampigia nimwambie.
Sasa wampigiaje mume wangu mimi? Maisha yangu
Utaacha hizi tabia ama utoacha? Wajitafutia madhambi ya bure. Muna, kuna moto. Hiki unachokifanya leo ujue ni hesabu hizi utaenda kuhesabiwa nazo. So jiangalie sana. Mimi imenigusa na yule ni mwanaume mwenzangu, ndo maana nikafanya hili la kukwambia. Lakini next time nitampigia yeye mwenyewe nimwambie kama hautokoma.
Sawa, nakusikia. Sasa utanipeleka ama
Warudi nyumbani ama enda?
narudi nyumbani?
Ah, twende.
Lakini sengine maneno hayakuhusu.
Ah, baba, basi na chapati baba.
Ah.
Mashallah, unga hunu hodari bwana. Unga laini.
Huwa laini.
Eh, laini baba. Siche bake mbaramadi usiche. Bake mbaramadi usiche. Takula chapati utaogelea uvuke.
Wacha usiniletee umang'ani mimi.
We, shika mkono mimi.
Meza chakula bwana yangu, tafuna tafuna haraka. We.
Shika.
Ni nini shida yako? Utaua wewe.
Le monde part en couille.
Wewe unajua unaweza unyonga bwana yangu hivi.
Hata wewe ndo utamuua kabisa.
Wewe tulia.
We!
Nitakuwa
Mume wangu nakuletea lunch. Nini wewe? Nini?
mzee yangu amakuletea lunch. Wewe achilia mimi, ni nini shida yako Allah? Mzee yangu karibu chakula.
Karibu chakula mume wangu.
Wewe utajua bure. Na amekuletea ile chakula yenye anapenda, maharagwe yako ya mnazi, chapati, nimakuletea.
Karibu mume wangu.
Wachana na hizi vitu ya kibanda.
Nakuletea chips mume wangu.
Amekula, amakuletea.
Mume wangu kula, eh? Kula.
Toa hiyo kitu, toa hiyo kitu ya kibanda. Wari Allah. Amakuletea chapati yako na maharagwe yako ya mnazi, kula bwana.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Lakini wewe mwanamke una nini?
Le monde part en couille.
Tema.
Wewe. Takutubua sasa hivi. Hebu wewe.
Tibua, tema, tema mume wangu. Tema. We.
Wacha usiniletee umang'ani mimi.
Shika mkono mimi.
Meza chakula bwana yangu, tafuna tafuna haraka. We.
Shika.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ni nini shida yako? Utaua wewe.
Le monde part en couille.
Wewe unajua unaweza unyonga bwana yangu hivi.
Hata wewe ndo utamuua kabisa.
Wewe tulia.
We!
Nitakuwekelea makofi wewe mama wewe.
Ekelea.
Mimi sitaki mchezo yako.
Ekelea kwani nakuogopa?
Wallahi waria wa kudila. Nitakugonga kama drama za haleluya. Wewe. Kula hii pole pole bwana yangu.
Toa mkono.
Siwezi toa.
Kula. Kula.
God have mercy upon us.
Kula bwana yangu, kula maharagwe ndio hii.
Kula hii chapati ya Msomali, kula.
Unaona hata yeye mwenyewe amakubaliana chapati yangu ni soft.
Kula.
Kama mimi mwenyewe.
Mimi sitaki kukuua, huyu ndio nataka kuua.
Meza baba, meza, meza, meza.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sasa anaenda wapi bwanangu?
Le monde part en couille.
Wewe lakini uko na mashida gani? Mbona kila bahali mimi naingia unaingilia wewe?
Wewe ndio una shida mwanamke, huna shida.
Wewe unaona hii kitu? Nakubananga nayo ya kichwa sasa hivi.
Jaribu, jaribu, jaribu.
Wewe nitafutia test yenye haina shida.
Nakulisha maragwe mimi, kula maragwe yako hapa. Kula maragwe yako.
Wewe nitakumwagia hizi machipo yako mimi. Usiniletee kelele hapa.
Samaki! Wewe samaki! Wewe samaki! Baba samaki!
Oya samaki! Samaki! Baba!
Samaki.
Samaki! Samaki! Samaki!
Mwiro sina samaki tagulwa. Ndakasamairo sana uwe. Sindakupotoka suruale sisi.
Mama, samaki!
Usani uwe.
Samaki, samaki! Mama, samaki!
Mtapo tu hapo. Mama bado wawili tu fresh ya shamba hii.
Samaki, anti.
Bei ya jioni, bei ya jioni.
Samaki!
Hurirako fanya kazi kwako.
Samaki anti.
Fanya kazi kwako, si meza hiyo.
Samaki hapa samaki.
Hapa nakufanya 200, hapa 250 bei ya jioni tu mama.
Mama wangu shukisha bei.
Chukua samaki mama, chukua samaki mama.
Mama, wangu nimewashukisha bei hawa.
Shika samaki mama.
Mama.
Ah, maneno gangu gaga.
Mama.
Ah.
Rahisi kabisa.
Ah, pesa hizi.
50 50 hawa samaki.
Uria samaki lero.
Mama.
Tarie mwenye chanji yako mama. Asante.
Mama.
Undanenda sana uwe. Undanenda sana uwe. Waduruma uwe. Wanyoko na funga funga. Funga funga mino uwe. Tarie mwenye hao. Zipamonda aria mwenye hao. Eh. Taria mwenye tawe hao.
Hebu nipe mrejesho huko ulikotoka.
Jamani, kwanza poleni kwa kuwatia wasiwasi na kuwatia hofu. Ni kweli kama mlivyoniagizia, mimi nimekwenda mjini, nimehangaika huku na huku, nimepambana, ila Mima yuko katika mazingira salama. Nimemuona na wale watu wameniomba radhi kwamba kwa kukaa na binti yetu bila sisi kutoa taarifa. Kwa hiyo na pia sio maneno tu, wamenipa na kiasi kidogo cha pesa.
Ndio. Sawa sawa.
Hiki hapa mzee wangu.
Asante sana. Yaani mpaka sasa hivi nina amani kwamba sasa mwanangu kwa katika sehemu salama.
Yeye yuko salama. Yaani ukiniona mpaka mimi nafurahi. Ina maana Mima yuko katika mazingira salama kabisa.
Sawa sawa.
Hata hapo mimi nina furaha, maana roho ilikuwa inanipwitapwita. Huyu bwana kaenda mjini kwenda kumtafuta Mima na Mima hana simu, kwamba huyu bwana kweli atarudi naye. Kweli hii ni hatua baraka,
Sawa sawa. Yaani naona familia nzima tuna furaha.
tumekuwa na furaha haswa.
Na furaha kubwa hata mimi hapa nilipo. Sasa hivi ile pressure pia hamna. Mimi kwa sasa hivi na furaha kweli.
Sasa jamani, mimi ni miage kidogo, nataka niende mjini nikafungashe fungashe pale.
Ndio. Sawa.
We nenda, maana mimi huko mimi siwezi kuingia tena, sasa ndo nimeingia mida hii.
Baba, haya baadaye.
Haya haya.
Ngoja nipumzike bwana.
Basi sawa baba.
Ndio.
Baba.
Naam.
Naona tangia nimefika mama hapa simuoni.
Mamako. Mamako bwana kenda harusini. Unajua tena akina mama mambo ya harusi harusi. Kwa hiyo kenda harusini, labda Mungu akijalia, labda kati ya kesho kesho kutwa anataka kaingia hapo.
Bwana yangu, ndio hii shati nimekutengenezea, tunaenda na wewe out. Vaa.
Mume wangu shati hili nishalipiga pasi vizuri. Nikufungulie shati uvae vizuri.
Lakini wewe mwanamke si anaona mimi nimeletea mzee wangu shati. Mbona unapenda mashida?
Na mimi pia sinamletea.
Jamani, si tumepanga vizuri twenda outing pamoja.
Wewe unavaa ya nani?
Twende.
Fujo la nini?
Nyamaza, sitaki maneno mingi. Unavaa ya nani?
Vaa hii.
Mimi nimekupatia ya kwanza.
Nishaipiga pasi, angalia vile alivyoileta.
I'm your first priority.
Huyo Garissa Express mwangalia alivyoileta.
I'm your princess. I'm your first priority.
Wajua mwanichanganya. Afadhali muelewane, nijue navaa shati.
Achana na hiyo.
Wala.
Utavaa tu.
Kwani ni kesho? Vaa yote basi.
Jamani. Sasa
Achana na hiyo Garissa Express.
jamani, si nyinyi swala la kuelewana tu.
Wewe shida yenye natafuta wewe utapata, wacha tu, endelea.
Sasa navaje mashati mawili mimi?
Utakwenda hivi basi. Itabidi out twende hivi.
Wake zangu, mwajua hizi drama zenu mwanitesa mimi.
Oh.
Afadhali muelewane.
Mateseka na nini? Aliotafuta wake wawili ni nani? Ulipokuwa mimi niko ninatulia na wewe tuna amani, ukatafuta hii Garissa Express.
Wewe hujawahi patia amani, ndio maana akatafuta mimi hiyo Garissa Express yenye unaongelea.
Ala.
Mbona amenitafuta mimi?
Mbona umpi amani sasa?
Aya, sasa hakuna tatizo, mimi
Nashangaa wewe unaharibu amani yangu.
Ehe.
nitayavaa hivi hivi.
Basi sawa.
Hakuna shida.
Funga vifungo kwa upande huu.
Watajuaje uko na bibi mbili?
Hapo sasa.
Watajuaje? Vaa bwana yangu, kwani ni kesho?
Kabisa.
Ng'ara hivyo hivyo.
Twenda out hivi hivi ushang'ara tena.
Ambia hiyo ndio sign ya kukuwa na bibi mbili.
Kabisa.
Eh?
Haya, twendeni.
Kukumatambara princess.
Haya, twende.
Sawa, mimi navaa hivi, si ndio raha yenu? Kuelewana tu kwamba mvae shati moja hamwezi.
Ndio ushavavo.
Sawa.
Twende zetu.
Umefurahi wewe?
Mimi shafurahi.
Your Highness.
Mke wangu umefurahi?
Mimi pia buheri wa afya.
Twende twende.
Haya, twendeni.
Funguo gari ushachukua?
Ah, maana hii kitu inakaa ukweli. Wacha nikupige fundo. Bibi mkubwa, Tunatengeneza ajawa.
Naam. Funga mama.
Unajua kuelewana kidogo kidogo ni Sio mbaya.
pia ni vizuri. Funga mama, iwe vizuri. Mume wetu. Haya, twendeni out sasa.
Ekelea belt hapa. Hii ndio sign ya kukuwa na bibi mbili.
Kabisa.
Bora mmefurahi.
Mimi ninafurahi. Yaani huko tunakokwenda watu watajua kwamba Bujra hoye.
Very smart.
Kabisa.
Twende bwana.
Haya, twendeni. Funguo ya gari uchukua.
Anayo.
Anayo eh. Haya.